Haya bwana, zipo taarifa nyingine nyingi ambao pia mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, Celestini Luhende amewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenza wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana ikiwemo ugomvi unaoweza kuvunja ndoa pamoja na adhabu ambazo zinaweza kuwatokea kwa mujibu wa sheria.
Moja. Pongezi kwa mkuu.
Sasa OCD huyo Luhende amesema endapo mwanandoa atabainika au akakutwa na hatia ya kupekua simu ya mwenza wake, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni faini ya shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 20 na kifungo cha miaka 5, na wakati mwingine vyote, au kifungo cha miaka 5, hiyo ni au wakati mwingine vyote kwa pamoja.
Akapekua bila ruhusa. 5 mpaka ndio unapigwa vyote kwa pamoja, au alafu wakati mwingine kwa pamoja.
Kwa tangazo hili nakwenda kutegesha simu yangu karibu kabisa na wifi pale,
Sasa ukitegesha hapo mnakuwa hamna mapenzi.
alafu naipiga nikiwa kwa nje ili aipokee.
Bana, moja ya taarifa ambayo imekuwa gumzo sana jana mjomba ni kuhusiana na huyu kamanda ambaye sikize, ngoja
Jamani, jamani, jamani. Bana ni hiyo hapo. Sijui kama iko sawa lakini sawa, haina shida. Huyo hapo.
alafu tunaondoka zetu.
Haya bana.
Tumsikie.
Kuna watu wanatumia hii mitandao bila kujua madhara yake.
Ndio.
Pia simu ya mwenza wako au kupekua kuangalia message zilizoandikwa, ujue kwamba pale tayari umeshavunja sheria za nchi. Na sijui kama mnajua nani adhabu yake. Adhabu yake sio kubwa sana. Ukipatikana na hatia kwa kupekua simu ya mwenza wako, adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 au kifungo cha miaka 5 au yote kwa pamoja.
Sasa alikuwa akizungumza hayo bana wakati akitoa elimu ya juu ya masuala ya mbalimbali ya usalama katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika huko wilayani Ludewa.
Kwa nini upekue simu ya mwenzio pasipo hata idhini yake? Kweli tupo kwenye ndoa. Wewe ni mke wangu.
Na
Sawa bwana. Lakini sasa hii simu ni faragha ya mtu.
wanaume kwenye simu mnakuwa wakali sana.
Hata kama ninyi mmekuwa mwili mmoja.
Mnaficha nini?
Mimi nina simu yangu, wewe una simu yako. Kila mtu na faragha zake. Kwa nini sasa ukaje ukakague mjomba?
Wanaume mnaficha nini? Mnaficha nini kwenye simu wanaume?
Hatufichi kitu, lakini hii ni jambo la msingi kulijua.
Mmeenda paka mikakati, mmeanza kuja kisheria kabisa.
Sheria ipo ndo uzuri. Kwa sababu mimi hii simu ya kwangu mimi, wewe unataka uchukue password ujue sijui. Tena kuna wengine siku hizi wanakuvizia umelala wanaka kidole. Mjomba, usije ukawa na simu zile zenye nani nyuma zile.
Sasa huyo kadhamiria.
Yaani asubiri umesinzia ile achukua kidole ile anagusisha kabisa chama.
Huyo kadhamiria. Anashika kidogo anagusisha hivi. Jamani, unataka vita?
Anatoa password. Si uelewa vizuri.
Upo vitani.
Hey, sasa kwa nini ukague? Lazima mimi nikwambie uniombe. Au kuna wengine wale naomba nicheze game. Ukimpa umekwisha. Kwa lazima uangalie mimi nitoe ruhusa. Bwana chukua simu yangu.
Lakini kwa nini wanaume hatupendi kupekuliwa simu?
Si jambo la busara.
Ngoja kwanza mjomba.
Simu yangu mimi ni yangu mimi,
Mjomba sikiliza. Ngoja mjomba. Sisi nyie si ni mwili mmoja.
Jambo mbona tetea sana.
Nyie si ni mwili mmoja.
Ndio.
Mmeoana.
Ndio tumefunga ndoa.
Naamini simu yako wewe.
Na anakusikiliza sasa hivi.
Naamini simu yangu anachukua muda wote akitaka. Hii naweza nikampa wiki akakaa nayo.
Hongera sana.
Wiki nzima naweza nikampa mke wangu akakaa na hii simu.
Anakala simu yako wiki nzima.
Na akachoka akanirejeshea. Au naweza nikakaa na simu yake wiki nzima.
Hata mimi anaweza kukaa nayo mwezi mzima.
Na nikachoka nikarejesha. Swali mjomba. Mimi naamini kwenye simu yako, simu zinazoingia nyingi ni sisi.
Ndio hapa kazini hapa boss kapiga.
Kazini hapa tunakupigia. Mke wako haruhusiwi kuona sisi tukikupigia.
Sasa hao ni za kazi gani mjomba? Hizi simu za mambo mengi.
Yaani hata hizo taki afuatilie.
Yaani ukifuatilia kesi nyingi sana za ndoa, mahusiano ni simu. Si unaelewa vizuri? Na wakati mwingine lazima tuambiane ukweli.
Mjomba, ngoja tuweke sawa.
Wakati mwingine mjomba anaweza kapiga mtu rafiki wa kawaida tu wa kike, lakini kutokana na wivu
Mjomba, tuweke sawa. Kesi nyingi za changamoto ya mahusiano mengi ni simu au ni wanaume kutumia simu vibaya?
za mahusiano simu. Ni simu. Yaani useme kutumia simu vibaya.
Yaani kuna sehemu mnatoka hamtaki, yani pakae sababu ambayo amekuta nini ambacho kwa nini kiwepo ndivyo sivyo kwenye simu yako?
Ni simu. Yaani kitendo cha kugombana ni simu. Amekuta kitu lakini ndivyo sivyo. Amekuta kwenye nini? Amekuta ni simu.
Wewe umeoa, kwa nini kuwa kuna ndivyo sivyo kwenye simu yako?
Kwa hapana. Kwa mfano, kwa hiyo wewe mjomba unataka kuniambia simu yako, simu ya mkeo wewe unachukua tu. Unapekua muda wote.
Natumia muda wote. Mimi kwa mfano weekend hizi au ambazo ni siku ambayo niko nyumbani, naweza nikatumia simu yake kuwasiliana na watu wangu wote. Kama mimi kwangu vocha hamna, kwake ipo, naweza nikatumia hata siku mbili.
Tofautisha kupiga simu na kumrudishia na kupekua.
Na simu yangu yake mfukoni. Yaani maana yake namiliki simu yake, maana yake kila kitu nakifanya kwenye simu yake.
Mjomba, elewa sheria hiyo na kupekua.
Mimi napekua na sipekui kwa lengo la kutafuta, kwa sababu najua siwezi kukuta.
Sasa wewe basi Hiyo ndio shida.
Imani imeshafikia level hiyo, na yeye pia imani yake imeshafikia level hiyo.
Sasa kuna mwingine anachukua anapekua.
Na hiyo imani mjomba ilikuja kwa kuamini kwamba acha nimpe, akikutana na baya tulisolve ili baadaye mabaya yaishe.
Hatuwezi kuishi hivyo.
Yaani kwa mfano akichukua hii simu atakutana na mtu wa ofisini ambaye tunaitana majina ajabu ajabu, nitamuelewesha yataisha. Lakini usipompa maana yake unakaa na simu yako unaificha kama bomu hivi.
Yaani tofautisha kuficha kama bomu.
Mjomba wewe.
Kwa mfano mimi simu ikiita mara ngapi huwa unapiga? Hata dereva anapokuja pale mara ngapi huwa anapokea mimi mke wangu?
Ndio.
Anapokea yeye, bwana sawa yeye. Lakini maana yangu mimi ni moja.
Ndio ambao
Simu hizi zina mambo mengi.
Mambo gani ambayo wewe unataka mke wako asijue?
Si unaelewa vizuri bana.
Mke wako asijue mambo gani ya kwako?
Ngoja basi mjomba. Mbona mjomba unatetea sana?
Kwa nini mkeo mambo mengi gani ambayo mkeo hataki kujua?
Kila mtu awe na simu yake. Yaani wewe mume simu yako yako, yule nani? Yule mke simu yake yake.
Kwa mfano mjomba, kwa mfano mimi kuna kipindi.
Ila inategemea na utaratibu, inawezekana mkawa mmejiwekea utaratibu wenu.
Kwa mfano kuna kipindi mimi simu yangu ilikuwa na changamoto. Sasa nikaamua kuchukua line yangu moja na yeye akatoa moja, tukachomeka kwenye simu moja.
Ndio. Mkaeka
Kwa hiyo ikawa tunatumia simu moja.
Safi, utaratibu mzuri. Utaratibu mzuri sana.
Kwa mimi natumia na chat simu WhatsApp yangu, yeye ana WhatsApp yake na chat pale pale simu moja.
Safi sana, safi sana. Safi, safi, utaratibu mzuri huo.
Uigwe.
Huo utaratibu.
Uigwe.
Huo utaratibu wa kuiga kwa mteja kwamba yeye na mkewe anatumia simu hii moja.
Sikiza kwambie mjomba, inayovunja ndoa na mahusiano sio simu yako, ni mambo yaliyopo kwenye simu yako.
Ni simu. Yaani achana na mambo, achana na nini, lakini imeshikwa simu.
Ni mambo yaliyopo kwenye simu yako.
Ili kutofuta, yani sasa kuondoa yote haya.
Kuondoa yote hayo ni kuacha hayo mambo.
Ndio unaambiwa usishike simu.
Kuondoa yote ni kuacha hayo mambo mjomba. Sio kuficha simu yako.
Alafu mbaya zaidi mjomba, lazima tuwekane sawa. Wakati mwingine watu wanaamini
Wakati unapojitetea ndio. Wakati mwingine nini?
anasikia hapa. Wakati mwingine watu wanaamini kwamba labda kukataa kupeana simu na mwenza wako labda kuna vitu unavyovificha.
Wakati mwingine ndio.
Lakini si kweli.
Kwa nini unakataa?
Wakati mwingine mjomba, inawezekana ikawa hapana, unaangalia tu namna ambavyo mwenza alivyo na wivu mnaoishi nao, unaona kabisa hapa hata ikipigwa simu ya mtu anaitwa Anita.
Anakumalizia chaji. Sasa kama ana wivu, hakikisha basi ndio. Ambaye kama hahusiki na wewe chochote ataelewa. Utamuelewesha kwa sababu maelezo ya kitu cha uhalisia mjomba, maelezo ya issue ya uhalisia hayana kupinda pinda.
Yaani bwana Anita.
Ukieleza bwana huyu ni mfanyakazi mwenzangu, anaitwa Kisa Daniel, yuko ofisini pale, ongea naye basi.
Umetumia Kisa. Sasa tafadhali Kisa anamjua, imepigwa simu haijulikani.
Huyu ni mfanyakazi mwenzangu anaitwa sijui nani nani nani, yuko ofisini pale.
Sio mfanyakazi mwenzio.
Ah, basi huyu ni rafiki yangu yuko sehemu fulani fulani hivi hivi.
Upo kwenye taasisi bwana, huyu niko naye kwenye taasisi ya Dream.
Rafiki yangu huyu, kama uamini ongea naye tumalize. Yaani hebu sawazisha, solve mambo yani.
Anita vipi bwana?
Usitake mambo yajifiche mjomba.
Mjomba anatetea sana ise. Mjomba anatetea mno. Bwana sisi tuishi kwenye msimamo.
Tunarudi hapa.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Super Breakfast.
Je, unakutana na changamoto katika usikivu wa matangazo na vipindi vyetu, ama changamoto yoyote ile inayohusu EastAfricaRadio? Tungependa sana kuifahamu ili tuifanyie kazi. Tafadhali tuandikie huduma@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784 72 98 78.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Isikilize live.